Yes bwana Mswahili, leo nimeweza kukutana na BABA Levo, mtaalamu wa manyumba, babake na Ruby.
Yes, inaitwa BABA Levo, mtaalamu fundi manyumba, babake na Levo, babake na Ruby. Also bana, I'm happy, nina furaha tuko hapa. Yeah.
Kwanza hongera, toka umepata mtoto hatujapata time ya kupiga story. Hongera kwa hilo kwanza.
Yeah, ni kweli na furaha kubwa kumuona mtoto wangu ana afya njema, anafurahi, anacheka, ana enjoy. That is, hiyo ndo furaha yangu mimi kuona watoto wangu wakiwa na furaha, wana enjoy.
Mwanzo ulisema kwamba ukipata mtoto wa kiume utamuita Diamond na umepata wa kike sasa hivi umemuita Ruby. Kwa nini usingemuita Zuchu? Why Ruby?
Yani, kwa sababu nimemuita Ruby kwa sababu Diamond ni dini na Ruby ni dini. Kwa hiyo nimebadilisha tu madini yale yale. Yes.
Kwa umeamua sasa umeyapeleka kwa
Sababu hakuna dini linaitwa Zuchu, alipo hilo dini.
ila kuna madini yanaitwa
Diamond, Ruby, also bana Tanzanite, that is.
okay. Nataka tufahamu, tunaona mama sasa hivi amekuja kwa kasi sana, na kuna posti yako ambayo niliona ulisema kwamba mama atumbui bali ananyonyoa. Unaonaje mwenendo wa mama kwa jinsi anavyoenda kwa sasa hivi?
Kiusema ukweli kabisa nikwambie, ukweli wa haki. Huyu mama akiendelea na mwenendo huu, nchi anaweza akaiongoza hata miaka 40. Akawa ni rais wetu ambaye hatutakubali aondoke. Umeelewa vizuri? Kwa namna ambavyo anakwenda. Unajua ukiangalia nchi nzima ni kama imetabasamu hivi. Ni kama nchi imepumua hivi. Au sio bwana, kwa namna ambavyo anaendesha mifumo yake. Una watu wanasema oh, ndo ni mwanzo tu, lakini anaonekana kabisa mama ana dhamira ya kuipeleka nchi katika mazingira ambao ya kuwafanya watu wote wawe na furaha, watu wote wafurahi, wacheke, wafanya biashara wafurahi na serikali ifurahi kwa kukusanya kodi, au sio bwana? Kwa hiyo mifumo anayokwenda nayo, kusema ukweli, kwa upande wangu mimi nimekuwa nikifanya siasa nikiwa mpinzani na kila kitu, lakini nakwambia leo hii kupitia Bona TV, mfumo wa mama anaokwenda nao utawafanya wapinzani wengi kuhama kutoka sehemu walipo kuja kwa kumuunga mkono, kuna kusapoti juhudi zake anazozifanya kwa namna ambavyo anakwenda mama. That is ni tofauti na zamani, wapinzani wengi walikuwa wanahama kutoka upinzani kwenda chama tawala kwa sababu ya uoga, wanaogopa kwamba atafanywa hivi, atafanywa hivi, anakuwa anaogopa. Lakini mama kwa kutumia demokrasia atawafanya watu waamini kabisa kwamba huyu ni kiongozi ambaye anafaa kabisa kutuongoza katika nchi yetu. Ama angalia jinsi mambo anayoyafanya, ni kama kuna vitu, kuna raha anaileta, unaona kila mtu anasikia furaha, mara vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe, watu wafuate utaratibu na kila kitu, umeona bana. So for me, yani ni mimi kwa kusema kweli ni mfuasi wake, kusema kweli namkubali sana mama yetu, Mama Samia, namkubali sana na sifurahii kuona kama kuna mtu ana disappoint anafanyaje, yani sitofurahia hicho kitu. Na kama rais angekuwa ana machawa, basi ndo angekuwa amejipatia chawa Pro Max, baba la baba, kwa sababu ninavyomuona mama hatumbui ila ananyonyoa.
Okay, mama alizungumzia swala la bando, kwako sijafahamu unalionaje? Kwa sababu mama amesema kwamba mambo sasa hivi yako sawa na mabando ametusumbua hivi siku mbili tatu hapa Baba Levo.
Mama anaitengeneza serikali ambayo ni sikivu, na hataki kuona haya mambo yanatokea alafu watu wakilalamika ndo watu wanakuja kutibu. Anataka kuhakikisha hayatokei kabisa ili watu wawe na furaha. Kazi yake ni kuwafanya wananchi wawe na furaha. Yani kwa kifupi ni kwamba nina mambo mengi ya kumzungumzia mama, lakini pia kupitia Bona TV nilikuwa nataka nimpe kama barua ya wazi, nimuelezee mama. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania wa awamu ya 6. Mimi naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo au Baba Ruby. Ombi langu kubwa, tumesikia umefungulia vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimefungiwa, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuonesha wazi namna ambavyo umeamua kurudisha furaha kwa wananchi wa Tanzania au kuendeleza ile furaha ambayo wako nayo. Ombi langu mimi kama mtangazaji wa kutoka Wasafi FM kipindi cha Mgahawa, kuna kundi kubwa la watangazaji kama mimi ambao hawajapita chuo, hawajasoma, hawajasomea mambo ya utangazaji, na serikali iliweka kikomo Kwamba ikifika muda fulani itawaondoa watu wote. Ni wengi sana. Yaani ni kundi kubwa sana la watangazaji ambao wengine ni maarufu sana. Au sio bana? Kwa sababu utangazaji pia unaendana na kipaji. Unaweza kukuta mtu amesoma sana mambo ya utangazaji na kila kitu, lakini kipaji cha kuwafanya watu waweze kukaa na kusikiliza radio, kuenjoy, kumsikiliza anavyoongea hana. Kwa hiyo na radio pamoja na kwamba inatoa huduma, lakini pia inafanya biashara. So inahitaji mtu ambaye atakuwa na convincing power ya kuweza kufanya watu waweze kusikiliza radio fulani au kusikiliza TV fulani. Kwa tulikuwa tunaomba tuongezewe muda wa kuweza kusoma, kwa sababu kusoma mpaka kupata degree au diploma ya uandishi wa habari inachukua muda karibia miaka hata mitatu. Kwa mtu ambaye kwa mfano ameishia form 6, lazima aanze certificate, afu afanye hivi, afanye hivi, ndio yani aendelee mpaka kuja kupata, ni gap kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mama yetu utuongezee muda ili tuweze kusoma na sisi tuweze kupata vyeti ambavyo vitatufanya tufanye kazi kwa kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Lakini hiyo ni moja, kuongezewa muda. Lakini pili, kwa sisi ambao tayari tumeshaanza kazi kwa miaka mingi ambao tunafanya kazi, tunatangaza na vitu kama hivi, ingeweza kuwekwa program maalum kwa wale ambao tayari wameshaanza kazi. Program ambayo wale wote ambao wanafanya kazi kwenye radio au TV waende wakasome kwa pamoja, waweze kufundishwa sheria, taratibu za uendeshaji wa vyombo vya habari na namna ya kutangaza na vitu vyote ambavyo vinafundishwa katika vyuo. Hiyo inakuwa ni program maalum kwa wale ambao tayari wameshakwisha anza, ili kufupisha muda au kufupisha hilo gap la kuweza kusoma miaka 4 au 5 ili mtu aweze kupata certificate. Hilo ndio lilikuwa ombi langu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, atusaidie kwa sababu ukija huo mfumo wa kuwaondoa watangazaji ambao hawana vyeti, itapitia watangazaji wengi sana sana, na itakatisha tamaa hata wale ambao wana vipaji. Kuna mtu kama mimi, hata nikiondoka kwenye radio, mimi ni mwanamuziki, na maana nitaimba zangu muziki, mambo yataenda. Lakini kuna mwingine kazi yake ni hii hii, ndio hii ambayo ya kutangaza radio au TV, ndio hiyo inampatia riski. So aangalie namna kuweza kufanya, kuweza kusaidia ili kundi lisije likapoteza ajira, ili watu maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini tofauti na hapo, mama mimi namkubali na naona kabisa ni yeye ndo anaweza kuniconvince mimi hata siku moja nikajikuta nachukua kadi kutoka ya CCM.
Okay, mama, nafikiri ombi letu umelisikia kutoka kwa Baba Ruby. Baba Levo, mimi nafahamu kwamba wewe sasa hivi mjini bwana, watu wasanii wengi sana umewakamata na unawajua. Ila kuna hizi za chini chini ambazo zinazosemekana kwamba ndugu yetu kapigwa kibuti. Mimi nikasema nitamtafuta Baba Levo Bar alizungumzia. Kuna wengine wanasema kwamba watu hawajaachana, lakini kuna wengine wanasema watu wameachana bwana. Wewe kama wewe, una lipi la kusema?
Mimi kwa upande wangu ninajua kwamba bwana mdogo amefanya vitu ambavyo ni ndivyo sivyo. Amejaribu kuanza kupenyeza, kutupa karata kwa mtoto, na mtoto hakubaliani na hicho, kwa sababu mtoto anaona furaha ya mama yake ni kuwa na ule bwana mdogo. So anaona kabisa kama yeye akija kuchanganyana huku na huku atakuwa anaiharibu furaha ya mama yake. So bana, lakini pia kama mtoto ameamua kwenda kusema kwa mama, bana huyu jamaa ni hivi na hivi na hivi, na kwa sababu naye yani mfumo wake ni wa kizamani, anatumia ma voice note manini, yani ni mtu wa hovyo, au sio bana? Na ndio maana muda mwingi wakati ndugu yetu alikuwa na kesi, alikuwa anakimbizana, nataka ndugu yetu afungwe miaka 30, kumbe alikuwa anataka afungwe ili abakie na goma huko nje. Umeona bana? So sio tabia nzuri kusema ukweli, sio tabia nzuri kitu alichokifanya, na kinaonesha kabisa kwamba hana ubinadamu, kwa sababu kwa namna ambavyo mdada watu amejitolea, amekubali kutukanwa, kusemwa na kila kitu, yes, lakini afu mwisho wa siku unakuja kufanya vitu vya kihuni kabisa, sababu wake huo ni umaruhuni huo, au sio bwana? Sasa hivi umepigwa chini, kwa hiyo kichwa cha habari kinasema Makonde apigwa chini apata muhaho ahaha. Makonde apata muhaho ahaha. Ndio kichwa cha habari kinavyosema.
Inasemekana kwamba sasa hivi hata kule kwake alipokuwa anakaa amefukuzwa, na kule alipokuwa anakaa kwa Kajala pia amefukuzwa. Sasa hivi yuko studio.
Mimi sitaki kutaja majina ya watu.
Nataka sema majina ya watu sitaki. Kwa hiyo kama unataja majina Bona utapambana nayo wewe mwenyewe majina.
Sisi ndo zinazosemekana hizo.
Mimi sijui hayo mambo, lakini ninachokijua ni hicho kuhusiana na ile issue ya hapo nyuma kwamba bwana mdogo alichokifanya amejaribu kutupa karata kwa kutupa tu message mbili tatu na tu voice note kwa lengo la kuleta uraghai kwa binti ili apitie huku na huku. Sasa mambo yamekwama, amepata mkwamo. Kwa hiyo apata muhaho ahaha.
Kuna hizi ambazo zinasemekana sasa hivi kwamba Mama Dangote ni mama kijacho. Wewe ni mwanafamilia na upo karibu sana na watu. Je, ni kweli yanayosemekana?
Mimi kwanza mahusiano ya mama yule ni mama yetu sisi. Mahusiano yake, mambo yake ya nyumbani sisi hatuhusu. Tunamwacha afanye vile ambavyo yeye anafanya, ndo furaha yake. Kama vipo vipo, kama hakuna hakuna. Kwa sisi kuhusiana na Mama Dangote huaga hatutakagi kumuingilia kwenye mambo yake. Unamwacha afanye vitu vyake ambavyo yeye atasikia raha. Amehangaika na mtoto wake, leo hii mtoto wake ana mahela, kwa ni muda wake kurelax, kujivunia tumbo lake la uzazi. Yeah.
Ikitokea siku labda Mama Dangote akipata ujauzito, kwako wewe utamzawadia kitu gani?
Mimi kwa upande wangu mimi, mama kama atapata mtoto atafanya, sisi ni furaha tu, familia inaongezeka, maisha yanaendelea. Au sio bwana, zawadi na kila kitu vitajulikana huko huko siku ambapo tutakuwa amepata mtoto. That is, yes.
Nashukuru kwa muda wako bwana, naomba uwahi kwenye kipindi ndugu yangu. Asante sana kwa time yako.
Naomba unifikishie ujumbe wangu kwa Mama Samia, kwa sababu utakusaidia na wewe huna vyeti kijana.
Ujumbe kabisa.
Kwa hiyo maana cha msingi ni una kipaji kikubwa cha utangazaji, lakini vyeti huna. Kwa hiyo atusaidie tupate program ya pamoja, tuweze kusoma, tujifunze mbinu za utangazaji na kila kitu, ili soko ambao tuko nalo tuende nalo kwa pamoja. That is.
Nashukuru sana.
Haya.